Tunaye Michael Bante ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini licha tu ya kwamba ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini mtu ambaye aliweza kuishi na Magufuli kwa karibu zaidi kipindi hicho, wakati Magufuli hata hajawa kiongozi.
Okay.
Umeona, alikuwa anaishi naye na ametupa story hapa kwamba alikuwa anatengeneza gari gereji moja na Magufuli.
Mm. Yeah.
Magufuli anakuja na gari yake, naye anakuja na gari yake, alafu yule fundi alikuwa akizingua, Magufuli anaingilia kati ule mchongo.
Anunua ugomvi.
Michael Bante, hebu tupe story kwanza hii hapa. Karibu.
Kwanza kabisa leo ni siku ambayo mimi huwa nakuwa na majonzi kidogo, lakini ninamkumbuka shujaa, ninamkumbuka mtu mwema sana.
Mhm.
Mimi kwangu alikuwa ni mtu mwema kwa sababu alikuwa ni mkweli, na mimi tulijuana kwenye gereji moja.
Ndio. Mm.
Alikuwa anatengeneza benzi, yeye alikuwa na Emwero, mimi nilikuwa na benzi V-Boot new model. Kwa hiyo tunatengeneza pamoja pale, wakati huo ndo tunaziita new model.
Mm.
Ilikuwa mwaka gani?
Mm.
Miaka kama 11 iliyopita.
Mm. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo huwa yeye mara nyingi ni anapenda sana mtu anapofanya anatengeneza gari yake, kwanza awe amevaa, awe smart, ahakikishe anaandaa sehemu ya kuweka spare zake, anatandaza, awe na mkeka fulani wa kuweka vitu.
Mm. Mm. Mm.
Pili, yeye ukija wewe sasa ambaye na wewe unatengeneza, sote tunatengeneza pale gari yake, gari yangu mimi nikiwa namlalamikia fundi kwamba mbona hiki hujafanya hivi, yeye ananunua ile vita inakuwa kubwa kuliko mwenye gari.
Ndio. Mm. Kuliko wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo anakuwa na uchungu kuwaeleza wale vijana kwamba fanyeni vizuri, fanya hivi, kwa nini umefanya hivi, ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa uelewa.
Ndio.
Ni mtu mmoja alikuwa anabeba kitu chako kinakuwa kitu chake.
Okay.
Wakati alikuwa ni waziri wa ujenzi.
Mm.
Ndio.
Lakini alipochukua uongozi, unajua bwana, mtu akichukua uongozi kumpata ilikuwa ni kazi sana.
We.
Ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mara nyingi nilimwadimaya na tulikuwa tunaongea siasa, mambo mengi ya siasa.
Mm.
Na mimi huwa nyingi mnanijua kabisa, mimi ni mchambuzi wa masuala ya siasa muda mrefu, zaidi ya miaka sasa karibu 30,
Ndio. Ndio.
Ndio.
muda mrefu. Kwa hiyo nimekuwa na yeye tukikaa tumeweka viti pale tunapotengeneza gari na mchallenge kuhusu siasa.
Mm. Okay.
Ni mtu alipenda Tanzania iwe kama vile New York, iwe kama Ulaya.
Mm.
Alikuwa anaamini siku Mungu akimjalia, alikuwa anataja vitu mpaka mimi nasema bwana, hivi vitu anavitaja mbona ana ndoto. Lakini alipoingia kwenye uongozi ndio nikanyoosha mikono, na niliwaambia watu wengi kwamba huyu mtu atainyoosha hii nchi, kwa sababu
Mm. Mm.
Ndio.
nchi ilikuwa imejaa ufisadi mwingi sana. Nchi ilikuwa na wezi na wahujumu uchumi, na watu walikuwa wanatishia. Mtu anaweza kukwambia wewe unijui mimi ni nani.
Ndio.
Yeye alikuwa anaangalia sana wanyonge, ukionewa yeye anavamia. Sasa mimi nilijua kabisa viongozi maofisini ambao wanasinzia, wanalala, wala rushwa au watakoma, na alikuwa anajua mbinu zote zinazofanyika serikalini.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anajua wezi wote ndani ya serikali. Kwa hiyo alipochukua madaraka ni sawa na mtu unajua hesabu zote kwamba hii hesabu nikifanya hivi napata 100 kwa 100.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na asilimia kubwa ya uongozi, ni kiongozi yule mtu alikuwa, na alikuwa ni mchapakazi. Tatizo la Tanzania tunataka watu wavivu.
Okay.
Ukiwa na maana gani?
Viongozi wengi sana. Uvivu sio uvivu tu wa kufanya kazi, uvivu wa kufikiri pia
Mm.
Ndio.
ni uvivu mkubwa sana. Yule alikuwa ni mbunifu sana sana sana.
Okay.
Ninakupa mfano wa Dodoma. Dodoma mimi nilikuwa napita siwezi kula hata chakula pale Dodoma. Palikuwa ni mji wa ovyo kabisa. Leo Dodoma ukiangalia kwa muda wa miaka 5 aliyokaa yule, huwezi kuamini Dodoma ina majengo marefu ya gorofa mpaka gorofa 10, gorofa 7, 8, 9, jiji limebadilika.
Kabisa kabisa.
Dodoma ilikuwa huwezi kulala pale, utalala hoteli gani? Tulikuwa tunapitiliza unakuja kulala Morogoro. Lakini leo Dodoma ndani ya miaka 5 amebadili. Nchi nzima ilikuwa inakula vumbi. Ukienda Sumbawanga, ile barabara ya Sumbawanga, Tunduma Sumbawanga, vumbi tupu inatimka.
Mm.
Ukienda Mpanda Tabora, vumbi tupu. Ukienda Kigoma, Bukoba huko vumbi tupu. Nchi nzima ilikuwa ni vumbi. Ujamaa anaijenga nchi nzima kwa, yani nilikuwa jeshi la mtu mmoja, mimi nilikuwa namuita.
Mm.
Ni mtu mmoja, ni mwamba kweli kweli. Yule bwana alikuwa ni jemedari. Mimi sawa kabisa, wa Tanzania hakuna mkamilifu hata mmoja.
Mm.
Biblia inasema, hata neno la Mungu, hata Waislamu na Wakristo, hakuna mtu amezaliwa mkamilifu.
Mm.
Kila mtu ana kasoro yake.
Ndio.
Ndio maana tunaambiwa tuombe toba.
Mm.
Lakini yule mema yake yalizidi kuliko mabaya yake.
Na kila binadamu, hata wewe una ubaya wako, mimi na ubaya wangu, lazima kuna vitu ambavyo mtu mwingine anakuambia hivyo umenikosea.
Ndio.
Lakini tupende sana kusamehe. Lakini yule ni kiongozi bonge la kiongozi Afrika tulimpoteza.
Naam, kama tunaingia vizuri sana, maana tumeanza vizuri.
Yeah.
Sasa kabla yote kwanza tunywe maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Haya maji bwana yanatoka Shari Matunda Moshi, na kwenye game bwana yako zaidi ya miaka 20. Hizi tuzo sisi ambao ni watumiaji tunafahamu vizuri na tumeziheshimisha maji haya ya Kilimanjaro.
Maji ya Kilimanjaro.
Kwa hiyo wakati wote muda wote kunywa maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro yanapatikana katika jazo tofauti, lita 18.9, lita 1, lita 1.5.
Ndio.
Ukifika kwa Mangi, kwa Washe, kwa nani, kwa Juma, kwa kokote pale, usiseme maji, sema nataka maji safi salama kuaminika kila siku, maji Tunarejea dakika moja.
Ya Kilimanjaro.
97.7 East Africa Radio Tanga.
Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza East Africa Radio. You know what it is.
Hey, yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza East Africa Radio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from MMB Manchester Music. Unasikiliza East Africa Radio, usitoke. Oi. Hello. Hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza East Africa Radio. Usiondoke, usitoke. Pull up.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Kila siku tunatembea umbali mrefu kuhakikisha tunakata kiu yako na maji asilia. Kutoka kwenye kilele cha ubora cha mlima Kilimanjaro ndipo yanapopatikana maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku. Super Brand, chaguo la Afrika Mashariki.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya East Africa Radio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yeah, tumesharejea tena.
Ndiyo, tuko na Michael Bante, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na kikubwa tu tunazungumzia kumbukizi ya hayati John Pombe Magufuli, namna ambavyo alivyohudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizungumzia dhana ya uadilifu wa hayati Magufuli ukilinganisha na viongozi tulionao hivi sasa katika nyanja mbalimbali, unaonaje? Tunao viongozi ambao mwisho wa siku watakuja kuwa na mlengo wa Rais Magufuli katika dhana ya uadilifu?
Unajua katika karne moja wanaweza kutokea watu wawili au mmoja. Sasa mimi naamini katika karne hii ametokea Magufuli. Huyu mtu alikuwa ni mbunifu sana. Mimi huwa nampa jina la Mao Zedong wa China.
Mao Zedong, yeah.
Mao mwaka 1964 alikuwa nchi zao zilikuwa maskini kama sisi. Lakini yule bwana, nchi kama hii lazima utumie mkono wa chuma.
Okay.
Watu ni wavivu sana, watu ni wezi sana, watu ni mafisadi sana. Watu ni wavivu wa kufikiri. Yule bwana alikuwa anafikiri kwa kiwango halali usiku kucha. Alikuwa analala, ukifuata historia yake, alikuwa na saa 8 usiku yeye yuko na mafaili kitandani. Wanasema alikuwa kitanda cha pembeni Kimejaa mafaili.
Mm.
Sababu sio vizuri kutaja siri za Ikulu. Ikulu nyingi
Ndio.
Mm.
mke wako sio lazima, una chumba cha familia na una chumba cha private chako.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo chumba chake cha private alikuwa na mafaili yamejaa.
Mm.
Usiku na mchana nawapigia simu viongozi wote, uwajibikaji.
Ndio.
Kile ni kipaji. Ndio maana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, alipochukua madaraka alisema wazi, kile kiatu chake ni vigumu kukivaa.
Mm. Ndio.
Yule saa 8 ya usiku simu.
Simu. Mhm.
Rais mmoja wa Zimbabwe alipigiwa saa 9 usiku.
Mm.
Alikuwa iliingia kwenye njaa na Zimbabwe.
Ndio.
Ndio.
Akamwambia bwana yule rais kwanza alishangaa simu inaita, anaambiwa bwana na wasaidizi wake, hiyo Magufuli wa Tanzania, rais anakuita.
Du.
Anamwambia bwana, nakuletea mahindi, nasikia una njaa. Sasa wewe watu wamelala bado unafikiria kuwapa chakula.
Mm.
Kwa hiyo yule bwana
Unaweza ukaona
Mm.
alikuwa anataka kuwa rais wa Afrika.
namna ambavyo mm.
Yaani yeye alikuwa anataka Afrika nzima.
Mm.
Yaani alitaka kwanza nchi yake. Aliwahi kusema kitu kimoja kikubwa sana kwamba sisi tunaweza kuwa Madonna.
Ndio.
Mm.
Yaani tukazisaidia nchi zingine za Ulaya na nchi zingine za Afrika tukazisaidia.
Ndio.
Nchi yetu ni tajiri.
Ni kweli.
Nampenda sana mtu anayesema mimi ni tajiri.
Mm.
Mm.
Yeye ni mbunifu. Na sisi Biblia inasema kabisa, hata Waislamu na sisi, ukisema mimi maskini, neno linaumba.
Mm. Na utakuwa maskini. Linaumba, maneno
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa maskini kweli.
yanaumba. Mm.
Na pia naamini kabisa, kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana yule bwana.
Mm.
Ingawa watu wengi sana wamejaribu, mimi nimeingia kwenye comment za watu.
Mm.
Huwa mara nyingi jambo lolote mimi nikitaka kuliangalia swala lako, nawaangalia wananchi wanasemaje.
Ndio.
Wanasema nini?
Mm.
Leo comment zake nimeziangalia mpaka machozi yakatoka.
Mm.
Mm.
Watu wanamkumbuka sana Magufuli.
Mm.
Wengine wanasema tungekuwa wapi, tungekuwa mbali sana. Lazima tukubali.
Mm.
Mama Samia kafanya kazi kubwa sana kwa uwezo wake Mungu aliyompa.
Ndio.
Kila mtu ana kipawa. Sisi Wakristo tunasema kila mtu ana talanta yake
Ndio.
Ndio.
Mm.
aliyopewa.
Ndio.
Nchi hii yule ilikuwa ni burudoza lile. Mimi nimekuwepo tokea utawala wa Mwalimu nikiwa mtu mzima, kijana. Mimi kina Makongoro ni wenzangu kwa umri.
Ndio.
Mm.
Makongoro Nyerere, na si ajabu nimemzidi miaka.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwepo tokea utawala wa Mwalimu, namuona Mwalimu, nimeona utendaji wa Mwalimu, nimeona uzalendo wa Mwalimu. Mwalimu alikuwa hajui kuchukua mia. Mwalimu alikuwa anakopa mpaka nyumba. Ile nyumba unaona Msasani alikopa THB, benki ya nyumba.
Ndio.
Mm.
Akawa analipa kwenye mshahara wake. Mwalimu mshahara wake ulikuwa haufiki milioni 6. Milioni 3, na hiyo milioni 3 naisema ya saizi
Mm.
Mm.
ilikuwa saa nyingine mpaka milioni 2. Alikuwa hana tamaa.
Ndio.
Mwalimu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa ukombozi wa bara la Afrika, kuwasaidia Waafrika wenzie wajikomboe.
Ndio.
Lakini Magufuli alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuinua uchumi wa Tanzania, kuibadilisha nchi.
Mm.
Ndani ya miaka 5 nchi nzima ilikuwa inajengwa.
Mm.
Nchi nzima, dispensary zaidi ya 7,000, mabarabara, vumbi nchi nzima inatimka. Kile ni kipaji, ile ni talanta.
Mm.
Lazima tukubali.
Kwako wewe unamkumbuka kwa lipi? Kwako wewe ambapo kuna mengi ameyafanya, ujenzi na nini, vitu vingi. Wewe unasema da, mimi kwa hili I say pale.
Na mimi mtu ninachomkumbuka sana ni ile rasilimali, kulinda rasilimali zetu.
Mm. Ndio.
Wewe ukiwa baba mwenye nyumba ukawa unauza vitu ndani, unavitoa vitu ovyo ovyo, una watoto wako njaa nini nini.
Mm.
Yeye alikuwa anaangalia wapi sisi tunapigwa. Makinikia uliona pale, aliunda tume.
Ndio.
Mm.
Sio hiyo, wakandarasi ambao wezi, mkandarasi amalizi mkataba wake. Ndani ya serikali ulikuwa unaona watu walivyokuwa wanatumbuliwa.
Mm.
Yaani ukilala umeamka mtu kaisha rushwa huko, yeye anataka utendaji wa serikali.
Ndio.
Nataka nikwambie nchi yoyote inayoendelea ni watendaji wazuri wa serikali, kusimamia misingi, kubuni vyanzo vya kubuni jinsi ya kuondoa umaskini.
Mm. Mm.
Alikokuwa anakwenda Magufuli ni kuondoa umaskini wa wanyonge kabisa.
Mm.
Kuna yeye kama binadamu kuna vitu alivikosea. Wamachinga walikuwa yani uambii kuhusu Magufuli.
Hapo hapo Michael Bante, tukija katika ulichozungumza hapo, unafikiri Magufuli alikosea wapi tukiangalia katika dhana ya uhuru na demokrasia? Maana kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakimsema kwamba kuna mlengo fulani Magufuli hakufanya sawa. Wewe unatizama vipi ukiangalia katika pia swala zima katika siasa zetu za Tanzania, uhuru Wa wanasiasa kusema na demokrasia, hii unaizungumziaje?
Mimi katika maisha yangu nimezaliwa katika kusema ukweli. Na mimi peke yangu nilikuja ITV, nilikuwa na kipindi ITV. Niliwaeleza wazi, waliniuliza swali gumu. Wao waliona ni gumu, mimi niliona jepesi. Kuhusu mapungufu ya Magufuli. Kuna mema yake amefanya na mapungufu yake. Kwenye siasa aliharibu sana Magufuli. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu na niliongea kwa sababu nikasema basi kama huyu mtu anasema na mbona hakunikamata mimi? Na alikuwa anaona kabisa mimi nasema. Nikasema yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Alipoanguka kabisa huyu bwana ni kwenye siasa, kufunga mikutano ya kisiasa, kuruhusu uchaguzi, watu wakafanya uchaguzi kama wao, watu wakapita bila kupingwa, wakachukua viti vya vyama vya upinzani. Mimi napenda upinzani uwepo, sina chama chochote cha siasa. Katika siasa Magufuli, kusema ukweli, katika masuala ya usiasa, mimi nilikuwa namuona yule mtu anataka mlengo mmoja tu. Alikuwa anataka chama kimoja au anataka umoja wa vyama vya siasa. Yani muungano wa vyama vya siasa. Yeye hakutaka, mimi naona vyama vya siasa. Yeye alikuwa anataka kuangalia maendeleo tu ya nchi.
Pengine aliona labda ingemchelewesha katika kufanya maendeleo.
Hakutaka yeye aliona siasa. Mimi naamini kabisa mpaka sasa nawaambia ukweli, vyama vya siasa, siasa ya Tanzania ndio imetutia umaskini. Wanasiasa ndio wameifanya nchi iwe maskini. Na Magufuli ile waliliona. Kwa hiyo akaona ngoja nitengeneze siasa ambayo yeye mwenyewe akaikosea. Angetaka, angehakikisha, angechanganya vyama vya upinzani na vyama vya CCM na vyama vya upinzani, akaunda, akaweka kwenye kikapu kimoja, wakaendesha gurudumu moja. Lakini kwa kile alichotaka yeye kwamba Chama cha Mapinduzi kiongoze peke yake na wale watu wengine wakapigwa, wakaondoa, watu walikuwa na wabunge karibu 100 na kesho wakaamka na mbunge mmoja. Vyama vya siasa lile lilikuwa ni kosa kubwa, na ninakubali kabisa kwamba alikosea. Na mimi nakubali kabisa, watu wengine wanakubali kwamba huyu bwana alikuwa dikteta. Mimi sikubali kama alikuwa dikteta. Nchi hii inawezi, lazima uwe mwanaume, lazima uwe na mkono wa shoka, lazima uwe na mkono wa chuma. Kuna majambazi mama hapo amezungukwa na watu. Sasa hizi tunaona watu wanavyojenga majumba kwa fedha za serikali ambazo zinatoka kwenye misaada ya nchi. Wamejificha huko, wengine wamepeleka mali kwa ndugu zao. Unaona gari, mtu ana mshahara wa milioni 2, milioni 4, milioni 5, anaendesha gari la milioni 300. Umetoa wapi wewe? Kwa hivyo vitu walivificha watu wakati wa Magufuli. Lakini mama ni mpole. Kwa hiyo wengine wanamsifia, na Mwalimu Nyerere alisema tatizo la nchi yetu watu wanaangalia mabaya tu, wanachukua mabaya, yale mazuri wanayaacha. Chukueni mazuri nayo. Leo Mheshimiwa Rais Samia ana mazuri yake. Chukueni ile mazuri mnaenda nayo. Na Mwalimu alisema ya kwangu mazuri mnayachukua mnakwenda nayo.
Ndio.
Ya Mwinyi mazuri mnayachukua, yale mabaya ya kwangu mnayaacha, yale ya Mwinyi mazuri mnayachukua, yale mabaya mnayaacha.
Nayaacha.
Ya Mkapa mazuri mnayachukua mnaweka kwenye kikapu. Yale mabaya mnayaacha. Kwa hiyo yale mazuri yakijaa kwenye kikapu ya Kikwete, ya Mwinyi, ya Magufuli, ya Mama Samia, inakuwa nchi inakuwa na imejijenga pamoja. Lakini Magufuli kama binadamu alikuwa na mapungufu yake.
Unafikiri sasa viongozi wa taifa hili wanapaswa kujifunza nini katika uongozi wa hayati Mheshimiwa Magufuli?
Kikubwa sana ambacho nchi yetu wanatakiwa kujifunza kutokana na uongozi wa Magufuli, kwanza uwajibikaji, pili uadilifu, tatu ubunifu. Nchi kikosa maarifa, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Ndio.
Shehe yoyote mwenye maarifa unakuta msikiti wake unakuwa unapendwa.
Unapenda.
Shehe yoyote, padri yoyote au wao, unaona leo ukienda kwa Mwingila hapo nafikiri amejenga ile jumba, maarifa. Ukiona kina Kakobe, ukiona viongozi wa dini ambao kuna mtu anatoa leo hii unamuona GSM ni maarifa, Bakhresa ni maarifa. Viongozi wanatakiwa wawe kama Mabaresa, wawe kama kina Mo, lazima wawe na maarifa. Uwezi, kama umekosa maarifa huwezi kuiendesha nchi. Lazima uwe mbunifu. Yule Magufuli alikuwa ni mbunifu aliyepitiliza. Kosa lake kubwa alikuwa hata halali jamaa. Lazima kidogo upumzike. Alikuwa anafanya kazi masaa 24, wanakuambia saa 9, saa 10.
Ndio.
Viongozi wanapigiwa simu saa 10 usiku. Yule mtu alikuwa na uchungu na nchi yake. Ni kiongozi wa namna hiyo, kumpata ni shida. Viongozi mimi ambao naongea nao mpaka mawaziri walikuwa wanasema tulali, tumelala wakati amekufa.
Ndio tunaona sasa tunapumua. Maana simu saa yoyote anakuambia wewe kama simu yako lazima iwe on. Si viongozi huko nyuma walikuwa nazima zima simu, lakini wakati wa Magufuli anaiweka on, anamwambia na mke wake ukisikia imelia niambie.
Oh.
Huwezi kumpata kiongozi. Ili alikuwa anataka waende matairi ya gari siku zote, aliendi tairi moja.
Ndio.
Wewe umeendesha gari, wewe umeendesha gari, matairi yanaenda manne. Sasa yeye alikuwa anataka yale matairi viongozi wale waende kama matairi ya gari.
Ndio. Kwa pamoja.
Na Mama Samia unavyomuona Rais Samia, maana mimi alipochukua Mama Samia nikatoka nikasema jamani, nchi hii huyu mama anaweza kuiendesha kwa jinsi majitu yalivyo majizi, kwa jinsi majitu yalivyo yanaweza kukusifia, kumbe ndio hilo ndio lipigaji. Linaweza kuwa chawa, umekuta chawa limesimama linakusifia, linatema na mate kwa kusifia, lakini kumbe ndio jizi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namhurumia huyu mama, lakini huyu mama kutokana kuongoza yeye kuwa chini ya Magufuli, kuna ujasiri mama aliingia nao
Ndio.
Ndio.
Okay.
ambao lazima nikubali. Na hilo namuona huyu mwanamke kwamba huyu ni mwanamke shujaa, lakini aliupata ujasiri kutoka na yeye alikuwa halali. Wakati fulani ananiambia huyu mama alikuwa anampigia waziri wa fedha, anasema anampigia, anasema bwana kweli kutakucha, anampigia waziri wa fedha Mpango ambaye sasa ni makamu wake.
Ndio.
Ndio.
Wanasema bwana kweli tutamaliza, wote jasho linawatoka.
Yeah.
Mimi nataka kiongozi wa namna hiyo kwa sababu si ni maskini. Alikuwa anaichukua nchi yetu kuipeleka katika zana zingine. Umeona mabarabara alivyopandana hapo Ubungo ndani ya 5 years.
Ndio.
Umeona barabara ya Kibaha. Mimi nikitoka hapa na drive kwenda Kibaha, kuna ndugu yangu pale. Mimi nachukua dakika 7. Tulikuwa tunachukua pale masaa 2 tuko kwenye foleni, gari haziendi.
Ndio, ni kweli.
Mimi nataka kiongozi wa namna hiyo ambayo ndege zinatua saizi. Unaona ya Tanzania tukua huko angani, ya Tanzania hakuna tena. Ni British Airways, KLM, tunaziona ndege za nje South Africa. Sasa tunaona na ndege zetu ziko angani. Mimi nataka wa namna hiyo. Nataka mtu wa namna hiyo ambayo viwanja vyote vya saizi vipo, alijenga viwanja vya ndege vyote. Saizi Mbeya unatua, saizi unatua Iringa, kote alianzisha miradi yote alianzisha. Na huyu mama kutokana na ujasiri na yeye kafata zile nyayo.
Kapitia huko.
Hawezi kwenda spidi kama tusitake mama aende spidi ya Magufuli. Yeye mwenyewe anakuambia bibi, viatu siwezi kuvivaa ni vizito. Na kweli hata mimi najua kiongozi atakayevivaa vile viatu aje mimi nimuone. Huyo mimi sitaamini. Lakini mpaka leo namkumbuka huyu mtu ni shujaa mmoja. Wamseme vibaya wasimseme, siku zote katika vitabu vya Mungu vinasema Hezekia siku moja Mungu alimwambia nichukua roho yako wewe. Una makosa. Hezekia akatuma wale watu akasema mimi ametuma watu waje ichukue roho yangu wewe. Akasema mwambie asome angalie mema yangu niliyoyatenda.
Yes, nakumbuka huo mstari.
Mungu kuangalia mema ya Hezekia. Akakuta Hezekia mema, yani ni tiki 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 tiki, mema matupu.
Ambia kumbuka basi japo mema yangu,
Akamuongezea siku za kuishi. Na Magufuli tuangalie mema yake aliyoyatenda, usiangalie yale mabaya.
akamfuta.
Mabaya kila mtu anayo. Samia, Rais Mheshimiwa Rais Samia ana mabaya yake, ana mazuri mengi ya kwake. Kikwete ana mazuri yake mengi, ana mabaya. Mkapa na hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alikiri sisi sote tuna mapungufu. Wewe mtangazaji, mimi, sote hapa tuna mapungufu.
Ndio.
Tusikae kumlaumu Magufuli, tuangalie yale mema yake. Mema yake yanatisha. Afrika wenyewe walishangaa nchi ya Tanzania ilivyokwenda. Ni rais wa kwanza ambaye alifikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati.
Ndio.
Lazima tukubali ndani ya 5 years.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumkiri, hata kama unamchukia. Mimi napitaga pale Salenda na drive na cruise gari yangu. Namwambia huyu mwanaume ametupitisha baharini miaka 3 tu, tunavuka bahari liko linapita chini. Lazima tuseme Busisi, nenda kaangalia daraja.
Ndio.
Kaangalie hii treni, watu wanasema tunapanda kama tuko kama ndani ya ndege.
Of course.
Yeah.
Lakini kwa nini msimsifie kwamba huyu mtu alianzisha hivi vitu, ametumia akili? Mimi namsifia mama kwamba mwanamke kumaliza, wanaume wengine wangeshindwa, nakwambia. Lazima huyu mama tumpe maua yake na Magufuli tumpe maua yake.
Ndio.
Pia ni mwanamke. Nchi ngumu sana kuendeshwa na nchi na wambea, ina machawa wa hatari, ina waongo wa hatari, wanamdanganya mheshimiwa rais, ni machawa wengine wa hatari.
Yeah.
Lazima tufike mahali tuseme, na mimi huwa sisemi uongo, nasema ukweli kwa sababu mimi nimeokoka na namwamini Mungu.
Asante sana. Yeah. Ndio. Ndio.
Na sina, mimi siangalii dini ya mtu, naangalia matendo ya mtu.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuwa na Waislamu wamenisaidia na tumefanya nao kwa uaminifu kuliko sengine wa Kristo. Na nimekuwa na Wakristo tumefanya nao kwa uaminifu kuliko Muislamu.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo mimi siangalii dini, naangalia matendo yako unayofanya.
Ndio.
Magufuli sisi tunampenda kwa matendo yake.
Okay.
Mama Samia amefanya, lazima watu wanaweza kulalamika kwamba kuna hiki na hiki, lakini jiulize, huyu mwanamke kuendesha nchi ngumu ya watu waongo wanaume, Watu machawa waongo tu, kuna mahali wanamdanganya. Lazima tufike mahali, lakini bado nchi imekwenda.
Asante. Asante sana. Maanake muda pia umeenda.
Umeenda. Alafu inaonekana Bante anachukizwa sana neno machawa.
Upendi sana machawa.
Machawa siwapendi kabisa. Machawa wengi, mwanaume kwanza, sisi kwa Wanyakyusa ukimsifia mwanaume mwenzako lazima wewe ni mwanamke. Watakuuliza uli Nkikuru, yani wewe ni mwanamke.